Habari za wakati huu mtazamaji wa Shutikali TV, mimi ni Levina Luther kukuletea habari za kitaifa za kimichezo zilizojiri siku ya leo. Miongoni mwa habari tulizonazo ni kipa Dida apiga kona angani, Ibrahim Ajibu afurahia maisha ya Yanga, kikosi cha Simba chatua salama Afrika Kusini. Tukianza na habari ya Ibrahim Ajibu, tangu itangazwe kuwa mshambuliaji Ibrahim Ajibu amesajiliwa Yanga akitokea Simba, mchezaji huyo amekuwa akitumia mitandao ya kijamii kutoa maneno yanayotafsiriwa kuwa ni kama vijembe. Uhamisho wa Ajibu ulikamilika, lakini kukiwa na maneno ya hapa na pale kwa kuwa timu hizo ni pinzani, ambapo kumekuwa na ubishani wa mashabiki wa Simba na viongozi wa klabu hiyo. Wapo waliotaka aondoke na wapo walioona alitakiwa kubaki. Kupitia ukurasa wake wa Instagram na Twitter, hizi ni baadhi ya nukuu za mchezaji huyo alizoziweka mtandaoni, ambapo kwa mujibu wa maoni ya mashabiki wanaotoa kwenye mitandao hiyo, inaonekana ni kama vijembe kwa Simba na wale ambao walionyesha kutokumwamini. Baadhi ya nukuu hizo ni kama: usijishughulishe kuhusu wakati ujao, haujatimia bado, ishi wakati uliopo na uutumie kikamilifu, hashtag kazi kazi. Lakini nukuu nyingine inasema, usitumie neno baya uwapo na hasira, hasira itapita na neno litasababisha jeraha na kwa wengine, tumia lugha njema au kuwa kimya, asubuhi njema. Lakini nukuu nyingine ya mwisho inasema kwamba mtu pekee unatakiwa ushindane naye kuwa bora zaidi ni wewe mwenyewe uliye hivi sasa, badilisha kesho yako hivi leo. Habari nyingine inasema kipa Dida apiga kona angani, arejea Yanga. Wakati ikiaminika kuwa kipa Deogratias Munishi aka Dida yupo njiani kwenda nje kucheza soka la kulipwa, huku wengine wakisema anaweza kuelekea Singida United, kipa huyo amerejea ndani ya Yanga. Dida ambaye hakuwa katika mazoezi ya pamoja na wenzake jana, alikuwa mmoja wa wachezaji waliofanya mazoezi ya gym akiwa na mastaa wengine wa Yanga, na hivyo kufanya tetesi ya kuwa anataka kuondoka hapo kuwa katika kizungumkuti. Dida hakutaka kuzungumzia zaidi juu ya usajili wake, lakini bado haijafahamika kama ndio karejea moja kwa moja au la, kwa kuwa hata baadhi ya watu ndani ya Yanga walishanukuliwa wakisema kuwa mchezaji huyo wa zamani wa Simba na Azam FC yupo njiani kuondoka. Habari ya mwisho ambayo inatufungia kwa siku ya leo inasema kikosi cha Simba chatua salama Afrika Kusini chaanza kazi. Msafara wa kikosi cha Simba umewasili salama jijini Johannesburg nchini Afrika Kusini kwa ajili ya kambi ya wiki mbili kujiandaa na msimu mpya 2017-2018. Simba waliondoka jana Jumatatu asubuhi wakiwa na wachezaji wachache kutokana na wengine kuwa katika majukumu ya kitaifa na wengine kuwa mapumzikoni, ambapo mazoezi yameanza Jumanne hii. Kiungo wa timu hiyo James Kotei amekuwa active katika kuonyesha kinachoendelea. Awali aliweka picha wakiwa uwanja wa ndege wa Dar wakijiandaa kuondoka. Kisha baada ya kufika akaweka picha mtandaoni wakiwa wameshatua. Simba wamefika katika hoteli ya Petra jijini Johannesburg na wapo chini ya kocha Joseph Omog. Baadhi ya wachezaji wanaokosekana kwenye kambi hiyo ni wanaoitumikia timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars inayojiandaa kukutana na Rwanda weekend hii. Na habari hii ndio inatufungia habari za kitaifa za kimichezo zilizojiri siku ya leo. Kwa taarifa mbalimbali za kimichezo usiache kutufollow katika mitandao yetu ya kijamii, Facebook na Twitter Shutikali, Instagram Shutikali_tz, lakini pia unaweza ukatufollow katika tovuti yetu www.shutikali.co.tz. Pia usiache kusubscribe YouTube channel yetu Shutikali TV. Asante.